Na plani mbili, plan A na plan B. Plan A kipindi cha kwanza, plan B kipindi cha pili. Plan A alifeli. Kwa nini? Asilimia kubwa attacking midfielder na holding midfielder. Attacking midfielder alimweka Fabrice Luamba Ngoma. Holding midfielder alimweka Mzamiru. Lakini kipindi cha kwanza tukawa tunashangaa Fabrice Luamba Ngoma kapiga touch 49 zote zimewafikia watu, akawa anasafa kulia, kushoto, katikati. Kwa hiyo sasa ikawa Mzamiru akawa kama anafanya nini? Anamchosha Ngoma. The same kwa Luis Jose Miquissone, fitness bado haijarudi. Na game alivyompanga leo kocha aliona kwamba Al Ahly anawajua, yawezekana kuna kitu kuna atakionyesha, lakini kuna yule Mohamed Hani anacheza fullback kawawini sana, ndio maana ukawa umeona kama Kapombe na nani wamezidiwa. Plan A ikawa imefeli, plan B ikawa imefaulu. Imefaulu vipi? Ndio tunasema Robertinho ni master kweli. Akakaa chini akaona Fabrice Luamba Ngoma anahangaika sana, kwa hiyo nimtafutie nani mtu ambaye anafanya nini, anasafa. Akaingia nani? Sadio Kanouté, kacheza mpira vizuri sana, fantastic subab. Akaingia na nani tena mwingine? Jean Baleke akatoka, Luis Jose Miquissone. Bila shaka mechi tukaona imetulia, tempa ikawa imeshuka, magoli tukaona, makosa madogo madogo hayakosi. Lakini baadaye Robertinho kwa kuwa yeye ndo anao wachezaji, usisemi siku na wakataza vyombo vya habari na washabiki, usisemi kwamba kocha amuingize fulani, hapana. Kocha anao mazoezini kila siku Bunju, yeye ndo anajua huyu ana fitness gani huyu. Kwa hiyo baadaye alivyoona Kibu amecheza vizuri, lakini alifanya nini? Alichoka. Mpira ni mchezo ambao unaonekana wazi, ilikuonekana tayari ameshachoka. Sasa alipotoka Kibu akaingia nani? Kaingia Onana. Fantastic ambayo ilikuwa haijaridhisha. Why? Onana anacheza na jukwaa sana. Na hii kupitia media, Onana inabidi ajifunze kupitia media. Anacheza na jukwaa sana. Ina maana kuna watu wanatafuta namba, yani wanatafuta namba kupambania club. Kwa hiyo show games zimekuwa ni nyingi. Kwa hiyo sasa sio wajibu wangu, ni wajibu. Ndio maana vyombo vya habari vipo kwa sababu nini? Tutoe nini? Maoni, watu waone hivi ni kweli. Kocha atajua jinsi la kufanya. Sasa mechi imeisha. Tunaenda kwao. What next? Nini kitatokea? Watu wengi, asilimia kubwa wanaona kama Simba tayari kaisha toka. Watu wengi ndio wanaona hivyo. Lakini mimi naona bado game kama iko kwenye 50-50. Why? Katika mpira never say never in football matter. Yani usisemi hii haiwezekani. Usisemi neno hilo. Kwa sababu gani? Na game tatu waga nakwambiaga hizi waga ni funzo sana kwangu. Ya kwanza Simba na Jwaneng Galaxy, ya pili Simba na UD Songo, ya tatu ni Ulaya huko Roma na Barcelona. Jwaneng Galaxy tumewafunga mbili, tukasema hii mechi imeisha. Uliona hapa wamefanya comeback wakatufunga 3-1 out. UD Songo mechi ambayo mimi nilikaa wakaja wakanitoa wenyewe. Mapolisi wakaja kunitoa. Yaani mimi ndio nilikuwa wa mwisho kwa kupagawa UD Songo. Unaona? Yani never say never, usiseme hii haiwezekani. Ya mwisho ni mechi ya Barcelona na AS Roma. UEFA hiyo nawakumbusha 2000 takriban 12. Tunaona kabisa Barcelona kashinda kwa Roma. Kwa hiyo no camp sasa, huko new camp. Barcelona inatakiwa afanye nini? Hata akishinda moja, akifungwa moja nini. Kwa hiyo wakacheza kwa kurelax. Roma akafunga goli la kwanza, akafunga goli la pili dakika 82. Kuna mchezaji anaitwa Manolas. Imepigwa kona akapiga ndosi. The Tellers! Roma have risen from their ruins. Manolas, the great god in Rome, the unthinkable unfold before our eyes. Maneno sasa yaliyonivutia kwa huyu mtangazaji Peter Drury, akasema hivi, this was not meant to happen. This could not happen and this is happening. Barcelona extraordinary 8 minutes from elimination. Kamera zikamwelekea kocha mmoja anaitwa Di Francisco. Mtangazaji akasema Di Francisco does not know where to go. Zikaenda kwa Iniesta akasema Iniesta does not know where to look. It's the great mountain from Olympus. Why? Kwa nini nakwambia hivi? Peter Drury anasema this was not meant to happen. This could not happen and this is happening. Yani watu waliona kama hii game ifanye nini? Isingewezekana.
Ndio nakwambia this was not meant to happen. Hii ilikuwa inamaanisha isingewezekana. This is happen. Na sasa hii imewezekana kwamba Di Francisco does not know where to go. Di Francisco haelewi anaenda wapi. Iniesta does not know where to look. Iniesta haelewi anaangalia vipi. It's a great mountain from Olympus. Huyo mchezaji anaitwa Manolas, ni Mgiriki. Kwa hiyo akasema the great god in Rome, yani Mungu wa Ugiriki kapatikana Roma. Kwa hiyo hii mifano na kuonyesha kwamba usisemi mechi hii imeisha. Mechi bado ni 50-50. Kwa nini? Kwa ushauri wangu sasa kwa klabu yangu. Tunatoa ushauri sasa. Mimi napenda ni ushauri wa vitu viwili. Cha kwanza, tucheze, tuwe na nidhamu ya vitu viwili. Nidhamu ya kuzuia na nidhamu ya kufanya nini? Ya kushambulia, ili tumtoe Al Ahly. Al Ahly sio mpinzani mdogo. Yaani ukisema Al Ahly unasema the most successful club in Africa. Dunia nzima ni vilabu viwili tu. Al Ahly na Real Madrid ndio wana makombe mengi dunia nzima. Lakini all in all, mpira nimeuona. Kocha makosa atafanyia kazi, benchi la ufundi. Mpira unatukutanisha na watu wengi. Mpira umenitengenezea fursa duniani. Leo nimeenda mjini. Leo hii nilikuwa na ndugu yangu huyu hapa anaitwa Beno Laban. Nilikuwa sifahamiani naye ila kwenye mpira tu. Bwana uaga mimi nakuona unaongeaga point sana nini? Nawaambia asante sana, nitakie kila laheri. Kwa hiyo hawa ndio wanakuwa marafiki zangu, lakini pia popote ndugu zangu waandishi wa habari dunia nzima, East Africa, Tanzania, popote ninapokosea naomba mnikosoe kwa sababu mimi sijakamilika. Yes, ndio maana hata kuna mchezaji unakuta siku haikuwa nzuri kazini. Mzamiru mchezaji mmoja fantastic sana, lakini leo siku haikuwa nzuri kazini, haimaanishi kwamba hajui, hapana. Kwa hiyo kuna siku inakuwa nzuri, siku inakuwa mbaya. Ndio maana umeona hata leo kwangu vibe limekuwa kubwa. Kwa sababu gani? Ilivyoonyeshwa ile shot yangu ile pale pa nyumbani Kigoma, babangu ananipigia simu, mwanangu umekuwa tajiri. Namwambia baba. Namwambia baba subiri, subiri, subiri kwanza, maana kuna episode ya 3 itatoka. Namuomba Mwenyezi Mungu tuombe inshallah tukifuzu kuna episode nyingine na mwaga ulumbi ulumbi. Unajua ulumbi ulumbi? Ungenge hiyo. Yaani hiyo ni mahojiano wa ungenge, ni washabiki wachache Tanzania. Kwa hiyo hiyo imekuwa ni fursa kwangu. Kwa hiyo in short, tumeona game nzuri. Washabiki tunapoona makosa tushauri. Yani sio kuongea ovyo, hapana. Lakini kwa mimi naweza nikasema nimeenjoy kila kitu, nimeenjoy ball, nimeenjoy show nzuri, nimeenjoy nchi yangu kuenda mileage, nimeenjoy timu yangu. Yani yule Infantino kasema Simba nguvu moja, timu imeshaenda mileage, nimeenjoy mimi mwenyewe kwenda mjini. Hilo yani hilo tusilisahau. Na leo yani nikifika kwa mke wangu Baby Zoo, mke mzuri dunia nzima, ninamwambia mke wangu dunia nzima leo imeniona. Kwa hiyo ni hivyo ndugu yangu.